Naam, tunaendelea na Morning Trumpet na sasa tunaye hapa Mohamed Mansur. Yeye ni mchambuzi wa masuala ya mahusiano ya kimataifa, uchumi pamoja na diplomasia, tukiangalia masuala zima hapa ya mahusiano haya ya kimataifa, uchumi katika nchi zetu hizi pamoja na masuala zima ya kidiplomasia. Ni Mohamed Mansuri atatuambia tu kuhusu mkutano ambao unaendelea kati ya Tanzania pamoja na Urusi. Karibu sana studio.
Bado tayari.
Ehe. Kuna mkutano ambao unaendelea sasa hivi, tunataka tufahamu tu kwa Tanzania sisi tunanufaika vipi katika ushiriki huu wa mkutano?
Asante sana. Mkutano huu ni wa kihistoria, hasa haujawahi kutokea kwamba nchi ya Urusi na toka ambapo mahusiano yao yalipokuwepo na Waafrika miaka ya nyuma, na mahusiano haya yalivunjika miaka ya 91 ambapo serikali ya Kisovieti ilipoanguka na uhusiano wa Afrika na Urusi ukayumbayumba na Warusi wakabaki nyuma kama wanachungulia, wanaangalia hali yao kidogo, nao ilikuwa si njema sana. Kwa hiyo sasa Rais Vladimir Putin amewaita viongozi wa Afrika ili waweze kujadili masuala ya hasa fursa za kiuchumi, economic diplomacy. Na ndio hapa ambapo wapo wamekutana mjini Sochi. Kwa hiyo si Tanzania peke yake, ni Afrika nzima, viongozi zaidi ya 47 wameweza kuthibitisha na kuwepo katika yani wakuu wa nchi, na lakini nchi zote wamepata wawakilishi mbalimbali, wengine wamekwenda mawaziri wakuu na kadha wa kadha. Kwa hiyo wamekwenda katika masuala kama hayo. Na hapa swala muhimu kuangalia katika masuala haya ya kimataifa, kuna masuala ya maslahi. Maslahi kwa mfano Tanzania tuna maslahi gani kwa Urusi na Urusi wanataka nini kwetu?
Ndio.
Kwa maana hata muktadha Afrika kiujumla wanahitaji nini kutoka kwa Urusi na Urusi vile vile wanahitaji nini huku Afrika. Sasa tukianzia kwamba Afrika kwa ujumla wake, gusia kidogo kabla kwenda Tanzania. Afrika imekuwa ikifanya biashara na Urusi si kwa kiwango kikubwa.
Hiyo ni baada ya kurudisha mahusiano.
Yani haya bado hayajarudi vizuri kwa sababu kuna nchi ambazo zinaitwa core states ambazo Urusi zimekuwa na mahusiano nayo hata kama uhusiano huu ulipokuwa unayumba. Mfano nchi ambazo walizisaidia sana katika kupata uhuru na katika ukombozi, mfano Msumbiji, Zimbabwe, Angola, hata viongozi wao wamesomeshwa katika nchi hizo. Lakini nchi ya Ethiopia ikiwa na mahusiano na Urusi kwa muda mrefu zaidi kuliko nchi yote Afrika, zaidi ya miaka 100, 120 katika mahusiano ya kidiplomasia. Na Ethiopia imekuwa ikifanya vizuri sana katika mambo haya toka zamani. Na sasa nchi hizi zimekuwa uhusiano wao umedumu vizuri na hata biashara katika masuala mbalimbali, na ukiangalia miradi mbalimbali inaendelea nchini Msumbiji. Lakini kuna masuala ambayo Urusi wamekuwa wakifanya biashara kubwa sana imekuwa ikifanyika katika masuala ya silaha na biashara hii inachukuliwa kwa asilimia katika 2 ya 3 na Algeria na Misri wamekuwa wakinunua sana. Lakini vile vile kuna nchi kwa mfano Sudan, Nigeria na Angola nao wamekuwa wakifanya biashara nao. Lakini kwa ujumla biashara ya Urusi na Afrika si kubwa kuizidi ya Uchina ambao vile vile wamezidiwa mara 10 na Uchina. Ni dola 20 bilioni kwa takwimu za 2018, lakini takwimu za 2015 ilikuwa ni dola bilioni, kuna maana ni medabo sasa imekuwa mara mbili yake. Lakini Uchina wana dola 205 tayari wameshafika mbali, na wao wamekuwa wakifanya mikutano na Afrika ya FOCAC toka mwaka 2000. Kwa hiyo wao wamechukua, wanaona Warusi wafanye waangalie kwamba kuna faida gani huko kwao, na Rais Putin anasema kwamba kuna faida kubwa na eneo muhimu Afrika kwa biashara na uchumi.
Na umesema mkutano ni wa kihistoria. Sasa kwa sisi hapa Tanzania tunanufaika vipi na mkutano huu?
Ndio Kwa sisi Tanzania kwanza mahusiano yetu na Urusi yanaweza yakaimarika zaidi. Kwa mfano kuna baadhi ya muda tuliyumbayumba hapa na hasa baada ya masuala haya ya World Bank, mambo unajua mirengo hii ya mifumo ya dunia, lakini sisi Tanzania tuweza kufanya vizuri katika kuangalia, kulikuwa kuna non-alignment movement kwamba hatukufungana na upande wowote, lakini tuliyumbayumba na kiujumla Afrika tuliyumbayumba. Na sisi tumekuwa tukifanya tukihusirikiana na Urusi katika maeneo kadha wa kadha. Mfano katika utamaduni tumekuwa Tuna kituo cha utamaduni cha Urusi hapa na cha sayansi kipo pale Aga Khan. Wamekuwa wakileta nafasi za kusoma na wakifanya matamasha ya kitamaduni Russian Cultural Center, na kipo pale kinaendelea na shughuli zake.
Russian Culture.
Lakini vile vile masuala ya elimu ambayo yamekuwa muhimu sana, tumekuwa tukipata nafasi nyingi za kusoma, za kwenda kusoma vyuo mbalimbali huko Urusi, na zingine zikipitia Russian Culture na zingine zikipitia katika mtandao. Na tunakumbuka kwamba tulipokwenda Urusi, hata sisi tulipokwenda tulipata mkataba mzuri wa kwenda kusoma chuo cha Lumumba au chuo kikuu cha urafiki cha Urusi, Patrice Lumumba, kwa jina la Patrice Lumumba zamani. Kwa hiyo tulikuta wanafunzi zaidi ya 200 walikuwa pale, zaidi ya 200, na walikuwa wamekuja batch nyingi za nyuma. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana katika maeneo, lakini vile vile kuna sasa hivi kuna mimi tunaweza kuwaona na tunaona kwamba kuna vijana wanakuja katika vyuo ambavyo vya kijeshi. Kwa hiyo hata mabalozi wetu wengi ambao wa miaka hii ya karibuni wengi wao ni wametoka katika jeshi. Kwa hiyo kuna misheni za kidiplomasia zinafanyika na katika unashiriki katika eneo hilo. Lakini sasa hivi tunaweza tukafaidika zaidi katika masuala ya madini na mafuta na gesi, kwa sababu Warusi, Gazprom, hii kampuni ya Gazprom ni moja ya kampuni kubwa ambazo duniani zinadhamini hata klabu za mpira duniani kubwa. Kwa hiyo tunaweza tukafaidika kupata teknolojia na kuanza kushirikiana katika maeneo hayo. Juzi Moscow nilikutana na hawa walikuja hawa Oilcom, walikuja kwenye mkutano kuangalia kule jinsi gani za kushirikiana. Kwa hiyo unaweza kuona hata sasa hivi kampuni zetu zimeanza kukaribia Urusi. Kuna kampuni nyingine inaitwa Rosneft ambayo sasa hivi ina uwekezaji wake nchini Misri na Botswana, lakini kuna kampuni ya Rusal ambayo inaangalia madini ya graphite na bauxite ambayo ipo Guinea Conakry hiyo, na eneo la West Africa, Afrika Magharibi. Lakini kuna Rosatom ambayo imeshapeleka maombi yake katika nchi 15 Afrika, bado hayajathibitishwa, lakini Misri ilikuwa ni mojawapo. Kwa hiyo tunaweza kufaidika katika maeneo ya madini, na madini sisi tuna madini hapa mengi ambayo tunaweza kupata teknolojia nzuri, na Warusi wa mambo hayo ndio wanashughulika nayo. Lakini mafuta vile vile wana teknolojia nzuri. Kwa hiyo katika eneo hili tunaweza tukapata faida hiyo. Lakini kuna bidhaa ambazo za bei rahisi ambazo tukilinganisha na tunavyonunua katika nchi za magharibi au nchi zingine, tunaweza tukafaidika kuangalia bei za chini. Kwa mfano, wanauza magari mazuri sana ya zimamoto kwa bei ya chini. Teknolojia inaona kwamba hakuja expo, hawajafunguka kwamba kujua Waafrika kwamba Urusi kuna faida gani kutokana na hii propaganda ambayo pengine zilikuwa zikiendelea.
Na mkutano huu sasa inaashiria nini? Kurudisha mahusiano katika nchi za Afrika au inaashiria nini kama mchambuzi wa masuala ya mahusiano ya diplomasia? Kwa ufupi sana.
Hapo kuna mambo mawili, kwa sababu tunataka tujue kwamba hawa Urusi nao wanataka nini, kwa sababu haya mahusiano hayawezi kutoka kwamba mtu akagharamia mambo yote, na mji kama ule mji mzuri wa Sochi, Olympics zinafanyika kule, kombe la dunia limefanyika. Kuna nini hasa? Urusi nafikiri wanataka vitu viwili. Wanataka kuongeza wigo wa biashara yao, na inaeleweka biashara yao wanataka lakini wanataka kupata ushawishi katika multilateral diplomacy, kwamba katika siasa za kimataifa. Kwa mfano United Nations, Umoja wa Mataifa, kwa mfano mambo yao kule yapigwe chapuo ili Waafrika wapige kura. Kwa hiyo nafikiri iko kitu wanakihitaji sana kupata ushawishi huo. Wanaangalia hata Mashariki ya Kati, swala hilo wanalihitaji sana. Wamekuwa na ushawishi mchache mdogo katika baadhi ya nchi kama Syria, Iran, lakini sasa huku kwetu wakikomba hizi kura au mambo yao kule yakienda, wao wanafaidika. Lakini swala la pili, kuongeza wigo wa biashara katika, kwa mfano katika ndani ya miaka 5 anasema Rais Putin iweze kuongezeka biashara tofauti na sasa ambapo wamezidiwa zaidi na Uchina. Wanafikiri kwamba hakutakuwa na ushindani kama alivyosema Dmitry Peskov, msemaji wa serikali, kwamba wanaweza wakaangalia comparative advantage, yani kwamba wao na wao wanashikia katika BRICS. Kwa hiyo nafikiri wataweza kuelewana hapa. Lakini swala ni kwamba Waafrika sisi, mfano Tanzania na nchi zingine, kuangalia mahusiano haya tunayachukua hivi na mikataba, makubaliano, negotiation, kwamba tusiweze tukaingia katika mikataba tukashindwa kujua tunatoka vipi.
Kwa tuliangalie hilo.
Inabidi tuangalie sehemu hii tujue mikataba hii tutaisaini vipi. Kama kutoka, kwa sababu kuna nchi ambayo tayari ishaangalia katika mikataba sasa hivi zinataka kusaini mikataba katika maeneo mbalimbali ya ushirikiano hata wa kijeshi. Tumeona katika habari wanataka kufanya hivyo.
Tunakushukuru sana.
Asante sana.
Ni Mohamed Mansur, huyo ni mchambuzi wa masuala ya mahusiano ya kimataifa, uchumi pamoja na diplomasia.
Mtazamaji wa Morning Trumpet, kama tulivyokuambia tulikuwa tuna mada nyingi kwa leo, lakini sasa nampisha kwa ajili ya live entertainment ili tuweze kuangalia sasa katika masuala ya burudani tuna kitu gani.